Nimkaribishe rafiki yangu, ndugu yangu ambaye pia ni age mate wangu, Professor Kithure Kindiki, Deputy President of the Republic of Kenya. Thank you very much.
Haya, Jothurwa untie, Jothurwa umor, Jothurwa uir, Nyasaye ber. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni mbwekse si mbwekse. Wacha nione salamu ya watu ya Suba, watu ya Suba South, salamu jameni. Leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. Nataka nichukue nafasi hii kwanza kabisa nishukuru ndugu yangu, rafiki yangu John Mbadi, waziri wetu wa fedha, kwa sababu ya hafla ya leo. Hawa wageni wote unaona hapa mbele, mawaziri, ma PS, wanasiasa, sisi zote tumekuja hapa kwa heshima ya Mheshimiwa John Mbadi. John Mbadi ni fire si fire? John Mbadi ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelee asiendelee? Wacha nione salamu ya John Mbadi, John Mbadi, John Mbadi. Hey, kumbe muko serious namna hii, muko serious namna hii. Mnajua John Mbadi ni rafiki yangu, lakini pia ni rafiki ya Rais William Ruto. Sijui kama mnaelewa hivyo. Huyu Mbadi ni rafiki wa Rais William Samoei, na wakati wako kule Nairobi nimesikia akimwambia ati nyinyi hapa watu ya Suba, watu ya Homabay, ati mumesema William Ruto ni two term. Ni kweli? Ni kweli? Mumesema William Ruto ni two term? Mmesema William Ruto ni two term? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Hey, kumbe muko serious namna hii. Munasema William Ruto ni two term. Ndio John Mbadi aendelee kuwa waziri wa fedha. Ndio John Mbadi aendelee kuwa waziri wa fedha. Hata huyu John Mbadi two term. Hata Mbadi two term. Waziri wa fedha two term. Wacha nione salamu ya John Mbadi two term, two term, two term, two term, two term. Hey. Kwa hivyo nikisema harambee mnasema two term, harambee. Harambee. William Ruto. William Ruto. John Mbadi. John Mbadi. Gladys Wanga. Gladys Wanga. Hey, kumbe mmeamua. Kila mtu ni two term. Na mambo yangu je? Na mimi je? Na mimi je? Wacha nione wala anasema two term, two term, two term, two term, two term, two term. Bas, mimi nashukuru sana. Tumekuja hapa empowerment ya kina mama. Na leo wamama wa Suba South na Suba hapa watatoka hapa na pesa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Kabla niongee mambo ya pesa ya kina mama, niseme mimi naunga mkono mambo ambayo yamesemwa hapa na viongozi wa hapa Homabay na viongozi wetu ambao wameongea. Naunga mkono Mbadi, naunga mkono Wanga, naunga mkono Raymond Omolo, naunga mkono Senator Kajwang' na viongozi ambao wameongea hapa wote, akiwemo Bensouda, ya kwamba safari hii watu ya Nyanza, safari hii wanachama wa ODM wamesema wamechoka na upinzani, wanataka kuingia kwa serikali na kukaa ndani ya serikali. Ile kazi ya upinzani ilikuwa ya ODM, ilikuwa ya watu ya Nyanza. Watu wengine wafanye hiyo kazi, Watu ya Nyanza, watu ya ODM wamechoka na mambo ya upinzani, wanataka mambo ya serikali ndio wapate barabara, wapate stima, wapate huduma. Wamechoka kukaa nje ya serikali na kupigana na serikali. Na hiyo maneno haijaanzishwa hapa na Mbadi. Sio Mbadi ameanza hiyo maneno, sio Wanga ameanza hiyo maneno. Hiyo maneno imeanzishwa na kiongozi wetu aliyelala, Mheshimiwa Raila Odinga marehemu, tunamuombea roho yake ilale mahali pema peponi. Yeye ndiye alisema watu ya ODM wakae kwa broad base. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Wacha nione wale wanakubaliana na mimi, sisi ni watu ya broad base. Na msijali, hii serikali ya broad base inatosha, sisi zote tutatoshea pale, msiwe na wasiwasi. It is not about one against the other. All of us can have a place in the broad-based administration because there is enough for all the people of Kenya, all the communities of Kenya to have a stake in the government of the Republic of Kenya. Niseme nisiseme? Ni broad-based si broad-based? Ni Ruto si Ruto? Ni fire si fire? Wacha nione wale nasema broad based, broad based, broad based, broad based. Kwa sababu ya Rais Ruto na broad based na hawa viongozi ambao wameongea hapa leo, mnajua barabara zimeanza kujengwa hapa Homabay, barabara nyingi, na hapa Suba South ile pesa tumeweka saa hii ya kutengeneza hii Mfangano Island Ring Road kilomita 60 ni pesa shilingi bilioni 3.3. Rais Ruto ameamrisha Waziri Mbadi atoe shilingi bilioni 3.3 ya kuweka kilomita 60 lami ya kuzunguka Mfangano Island, ndio tuweke lami katika hii sehemu yetu ya Suba South. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Rais Ruto ni fire si fire? John Mbadi ni fire si fire? Nimesema Rais Ruto ameamrisha Waziri Mbadi atoe 3.3 billion shillings ya kuweka lami ile ambayo ni ya mzunguko inaitwa Mfangano Island Ring Road at a cost of 3.3 billion. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hapa Homabay mnajua ya kwamba hapo awali hata wakati kiongozi wetu Raila alikuwa hai, walikuwa wameshirikiana na William Ruto pale Homabay, tukajenga ile paya kubwa ambayo ni mahali pale karibu na ziwa ambayo tulitumia 600 million, the Homabay Town Paya, na bado tunajenga paya zingine katika hii county ambazo tutatangaza hivi karibuni. Vile vile tulikuwa tumejenga na tuka hand over kwa Gladys Wanga ile soko kubwa ya Homabay Town ya fish market 350 million, lakini tunaleta soko ingine sasa ya fresh produce market ya 345 million pale Homabay Town. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hii Homabay Town isipokuwa hayo masoko, tunajenga masoko mengine 12 Homabay Town, vile Raymond Omolo alisema, vile Wanga alisema, vile Mbadi alisema, vile Bensouda alisema, tuko na masoko 12 hapa Homabay Town. Katika hayo masoko 12, matatu yako hapa Suba South. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Soko ya kwanza iko mahali kunaitwaje? Kijebi. Ya pili iko Sindo, na ya tatu itakuwa wapi? Itakuwa wapi? Itakuwa Kigodo. Kumbe mko na network watu ya Suba South. Masoko mangapi? Iko Kijebi, iko Kigodo na iko Sindo. Hiyo ya Sindo na hiyo ya Kijebi. Kijebi is 97% complete. Hiyo ya Sindo 85 complete. Mimi ama rais tutarudi hapa tufungue haya masoko tukiwa nao viongozi wa Homabay.
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Kupitia broad based government, ushirikiano wa UDA na ODM, broad based government hapa Homabay, pesa ya stima ambayo imetolewa na serikali ya Rais Ruto bilioni 2 hapa Homabay peke yake. Projects worth 2 billion shillings are ongoing in Homabay, ambaye itaweka stima kwa nyumba 20,000 hapa Homabay County peke yake. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nyinyi mmesikia hiyo maendeleo yote, hiyo mabarabara, hiyo mambo ya stima, hiyo mambo ya masoko, mambo ya fish market. Hiyo pesa mwenye anasimamia na mwenye ako na kalamu ya kusaini pesa ya Kenya ni mtoto wa kutoka hapa Suba South, mtoto wa Homabay, anaitwa John Mbadi. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya John Mbadi, salamu ya John Mbadi. Vile vile mmesikia nimesema ya kwamba Rais na Mbadi wametoa 2 bilioni ya stima ya kuweka manyumba 20,000 hapa Homabay County peke yake. Yule anayesimamia stima ya Kenya ni mtoto wetu hapa nyumbani Nyanza, kutoka Siaya, anaitwa Opiyo Wandayi. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Broad base hoye! Broad base hoye! Sasa pesa ya Kenya inaamuliwa hapa Homabay, stima ya Kenya inaamuliwa hapa Siaya, na hii Homabay ndio imetoa PS wetu wa usalama ambaye ako na bunduki ya kuchunga hiyo pesa na mali ya Wakenya isiibiwe. Huyu Raymond Omollo ni fire si fire? Raymond Omollo ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Raymond Omollo jameni. So hii broad based iko na faida mingi kwa watu wetu ya Nyanza jameni. Mtu asikuje kuwaletea kimbelembele hapa ati mtoke kwa serikali, ati mambo ya one term. One term ni mambo ya theory, broad based ni mambo ya practice. Wacha nirudie, mambo ya one term ni mambo ya theory, mambo ya two term ni mambo ya practice, kwa sababu two term sio tu kutoa sauti na kusema two term. Two term ni masoko yetu ijengwe kama hiyo tatu inajengwa hapa Suba South. Two term ni 2 billion shillings ya kuweka 20,000 households with power here in Homabay town. Ukisikia two term ni barabara ya Mfangano Island Ring Road itengenezwe 60,000, 60 kilometers 3.3 billion. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Affordable housing tunajenga hapa Magunga, hii town yetu ya Magunga pale kwa DC tunaweka 300 units ya affordable housing at a cost of 525 million. Rais Ruto ni fire si fire? Rais Ruto ni fire si fire? Hapa mambo ya masoko nimesema, hostels tunajenga na iko hostels mingi tunajengea wanafunzi. Tunajenga hostels 1,100 hapa Tom Mboya University, 1,100 units ya student hostels at a cost of 950 million shillings. Rais Ruto ni fire si fire? John Mbadi ni fire si fire? Gladys Wanga ni fire si fire? Broad Base ni fire si fire? Junet Mohamed ni fire si fire? Tuendelee tusiendelee? Na kiongozi wa ODM Mzee Oburu ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Oburu Oginga jameni, Oburu Oginga. Bas, hiyo ndio two term ambayo tunaimba two term. Ni stima, ni masoko, ni barabara, ni mambo ya empowerment kama ambayo imetuleta hapa siku ya leo. Umeona mimi na rais tumezunguka Kenya mzima juzi tukipatia vijana wa hapa mashinani pesa ya biashara ya Nyota, shilingi 50,000 kwa vijana 70 kutoka kila wodi katika jamhuri yetu ya Kenya, ikiwemo vijana wetu wa Homabay wamepata nusu ya hiyo pesa, nusu hiyo ingine inakuja next month, na tutaongeza beneficiaries wa hiyo program ya Nyota from the current 820,000 young people to 2 million young people in the Republic of Kenya. Ile tumefanya kidogo, tumepata pesa ya World Bank, lakini tutaweka pesa ya budget ya Kenya. Rais ameambia Mbadi aweke pesa ya Kenya, tuongeze idadi ya vijana ambao wanapata pesa ya biashara ya Nyota. Nyota iendelee isiendelee? Nyota iendelee isiendelee? Nyota iendelee isiendelee? Hata kwa TVET yetu hii ya Nyandiwa tunaweka hostels 580 beds ya wanafunzi hapa at a cost of 192 million Kenya shillings. Rais Ruto ni fire si fire? Ni fire si fire? Kabla nifike hapa siku ya leo asubuhi, nimepitia kwa fish landing site ya Nyandiwa hapa tu karibu. Niseme nisiseme? Tunajenga fish landing site hapa Nyandiwa na ingine kule Suba North tutajenga fish landing site mahali kunaitwa Wakula. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni broad based si broad based? Ni two term si two term? Ni Ruto si Ruto? Wacha nione two term ya William Ruto jameni, two term ya William Ruto. Bas, mimi nikimalizia, mimi nimesikia kuna watu wanalalamika ati mbona tunajaribu kutafuta pesa ya kusaidia kina mama kuinua maisha yao na biashara zao. Kuna watu wachoyo, matajiri, viongozi wa sasa na wa zamani wanasumbuliwa sana wakiona wananchi wakisaidiwa. Mimi nataka kuchukua public participation. Mungetaka tuendelee kusaidia akina mama na vijana na wazee mashinani wapate pesa ya biashara? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo maneno jameni? Bas, mimi nimeshukuru sana na niko ready. Mimi nimeona pesa imechangwa hapa na mimi nimehesabu hiyo pesa imechangwa hapa imetosha. Eh? Haitoshi. Haitoshi. Lazima tuongeze. Lazima tuongeze. Bas, tutaongeza. Alafu nikimaliza hiyo mchango, kuna viongozi nitaita hapa walikuja, walikuwa na shughuli nyingine mahali wakachelewa kidogo. Waziri na ndugu yangu Junnet watatusalamia, alafu tufunge mkutano. Lakini kabla sijawaita, mumesikia nimeongea dakika 30 na nimepigia debe watu wengi, na wale watu nimepigia debe hapa walitoa pesa, na wale hawajatoa watatoa. Simbadi nimempigia debe, si bado hajatoa, si lazima atoe. Si nimepigia Gladys Wanga debe, si alitoa pesa? So no, ngoja ngoja kidogo, wewe utasindikisha wewe, ngoja tu waziri. Mbadi ni fire si fire? Mbadi ni noma si noma? Mimi nataka kuwauliza kwa heshima. Pia nimepigia debe mdosi wangu anaitwa William Samoei Arap Ruto. Sasa nitapiga debe ya rais, lakini nikatae kuleta salamu yake. Mnataka kupokea salamu ya rais kwa akina mama wa Suba South, kwa heshima yenu, kwa heshima ya Mbadi, kwa heshima ya Wanga, kwa heshima ya Omolo, kwa heshima ya Bensouda, kwa heshima ya Kajwang', tusimame niwatangazie habari ya rais. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Homabay hoi! Homabay hoi! Suba South hoi! Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Kwanza ODM nasemanga muko tayari. ODM. ODM. ODM.
Muko tayari kupokea salamu ya Rais William Ruto? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Mbona mnaniangalia hivi kama mnajua ni pesa ngapi? Niseme nisiseme? Kwani ni 100,000, ni 400,000, 500,000, 800,000, 1,000,000? Mumekataa aongeze. Rais wa bottom up aongeze 1.5. Mumekataa